Yes, tumekuwa na sikukuu nzuri ya baraka kiukweli, na wanawake hapa Majumba Sita wameandika rekodi au wameandika historia. Kwa muda mfupi wamefanya mambo makubwa na mazuri. Niko hapa na mama ambaye ndiyo mshauri wa wanawake hawa, Mchungaji Mary Dastan Kanemba. Tutasikia neno kutoka kwake, anazungumziaje sikukuu ya mwaka huu kwa kipindi hiki cha muda mfupi, yale ambayo amejifunza ndani ya wanawake ambao Mungu amempa kuwaongoza. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Bwana asifiwe sana.
Ameni.
Hongereni kwa sikukuu na kupendeza.
Tunamrudishia Mungu utukufu kwa yote aliyoyafanya. Ndiyo.
Wanawake wa Majumba Sita leo wameandika rekodi kwa kipindi cha muda mfupi. Wewe una lipi la kuzungumza katikati ya wanawake hawa?
Kile ninachokiona ni uweza wa Mungu ndani ya mwanamke. Ya kwamba mwanamke mahali popote akiwa tayari kutumiwa na Mungu, Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote, especially mwanamke. Kwa hiyo kitu nilichokiona ndani ya hawa wanawake ni ile njaa na kiu waliokuwa nayo ya muda mrefu ya kumtumikia Mungu, na kwa kuwa wameipa nafasi, Roho Mtakatifu amewawezesha katika hatua hiyo pia. Ndio.
Pengine umejifunza nini katika kipindi hiki cha muda mfupi ambacho umekuwa nao?
Nimejifunza utayari wa kumtumikia Mungu, lakini pia na upendo na ule utumishi wa kweli ndani ya mwanamke. Hawa wanawake wamekuwa tayari kutumika na watumishi ambao hawakuwafahamu mwanzo. Unajua ni ngumu kukop na mazingira na mtu ambaye hujawahi kumfahamu, lakini toka siku ya kwanza tuliona kutoka moyoni, tume experience, tumepata ujuzi wa ule upendo wa kweli ndani ya hawa wanawake. Wamekuwa tayari kutumika pamoja na sisi bila kujali umri wao, elimu yao na hata mazingira yao ya kiuchumi. Ndicho kitu ambacho nimekiona ndani yao.
Pengine uzungumze neno kwao, ni neno gani ambalo unawapa wanawake hawa wa Majumba Sita?
Ninawatia moyo tuendelee mbele. Kazi ya Mungu imeanza mahali hapa. Yeye aliyeianzisha hii kazi ni Yesu Kristo mwenyewe msalabani, ndiye atakayeimaliza. Kwa hivyo tusichoke, kama Biblia inavyosema, kutenda mema tutalipwa pamoja na Bwana.
Mungu akubariki mama.
Asante sana.
Yes, kutoka hapa Majumba Sita imekuwa ni siku ya baraka sana na ya kipekee sana kwa kanisa hili la TAG Majumba Sita. Leo walikuwa na sikukuu yao ya kitaifa ambayo inafanyika kitaifa nchi nzima kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Leo hii hapa wao kama wanawake wa TAG Majumba Sita wamefanya mambo makubwa sana ndani ya miezi miwili. Wamevunja rekodi, naweza nikasema wamefunga, wameandika historia ya kipekee ambayo inaweza ikawa ni ya kuigwa kwa wanawake wengine ambao watatazama kupitia chaneli ya NYTV. Niko hapa na mkurugenzi ambaye kupitia yeye ameweza kufanikisha haya yote. Tutapata kusikia kutoka kwake. Waliwezeje kufanya haya mengi na makubwa haya kwa kipindi hiki cha muda mfupi? Mama, shikamoo.
Marhaba.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hongereni kwa sikukuu na kupendeza.
Asante, tunamtukuza Bwana, utukufu kwake.
Amina. Niombe kukufahamu, tuanze kwa kukufahamu. Unaitwa mama nani?
Asante. Kwa majina yangu naitwa Rehema Msami, au wanapenda kuniita Mama Msami, ni mwenyekiti wa WWK TAG Majumba Sita mpya.
Kiukweli mmevunja rekodi. Kwa kipindi cha muda mfupi mmeweza kufanya mambo makubwa ambayo yameonekana hapa leo. Pengine mmewezaje kwa muda huu mfupi kuunganisha wanawake pamoja na kuweza kufanya haya yote ambayo mmefanya?
Amen. Kwa kweli kwanza tunarudisha sifa na utukufu kwa Bwana. Tunamshukuru Roho Mtakatifu. Mimi nafikiri niseme tu kwamba tumeyafanya haya tuliyoyafanya sio kwa sababu ya nguvu zetu, sio kwa sababu ya akili zetu, sio kwa sababu tulikuwa na kitu chochote cha ziada, ila nafikiri ni kwa sababu Mungu ametusaidia kuyafanya haya, pamoja na nia na dhamiri yetu ambayo katika hiyo imetusaidia kufanya kile kilichofanyika, lakini kulikuwa na msukumo kutoka ndani ambao bila shaka ulikuwa ni msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunamtukuza sana na kumshukuru Roho Mtakatifu ambaye ameyafanya haya ambayo yameonekana mahali hapa.
Ni kweli kama TAG Majumba Sita, karibu Watanzania wote na nje ya Tanzania wanajua kile ambacho kilitokea katika kanisa letu. Lakini kwa msaada wa Mungu tuko tena mahali hapa baada ya kuanza upya kwa kanisa hili la TAG Majumba Sita. Ndio maana utaona kwamba tunaita TAG Majumba Sita mpya. Ni mpya kwa sababu ni kama tumeanza tena upya. Na toka uongozi wa WWK uliwekwa una kama miezi miwili, kwa sababu tulianza tarehe 5 mwezi wa kwanza ndipo tuliwekwa wakfu kama viongozi, na baada ya hapo tukawa na muda wa kuanza kujiandaa kwa ajili ya sikukuu. Kwa kweli namshukuru Roho Mtakatifu. Nawashukuru wamama wote kwa sababu wamekuwa na mwitikio mkubwa sana. Maana mimi kama mwenyekiti nisingeweza kufanya chochote bila msaada wao. Ni kwa sababu wamama wamekuwa tayari kuitikia, wamama wamekuwa tayari kuhudhuria mazoezi, wamekuwa tayari kujitoa, wamejitoa na zaidi ya uwezo wao. Kwa sababu kwa kiwango ambacho tumeweza kukifanya, kwa kiwango ambacho tumeweza kukitoa kutegemeza watumishi wa Mungu, kwa kweli naweza kusema wamejitoa zaidi ya uwezo, kwa sababu sio wengi kihivyo wamama wa Majumba Sita, lakini kila mmoja alikuwa na moyo wa kuhakikisha kwamba tunafanikisha. Kwa hiyo wakawa na utayari wa kukaa, kuja kwenye mazoezi, kukaa hata zaidi ya muda wa kawaida, kukaa mpaka usiku. Wakawa na utayari wa kujitoa, kutafuta huku na huku ili waweze kutoa, kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanikiwa mahali hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba ametusaidia, lakini nawashukuru pia wamama wa TAG Majumba Sita. Lakini pia ninawashukuru watumishi wa Mungu, Mchungaji Dastan Kanemba pamoja na Mama Mary, pamoja na Mama Mary kuwa mbali Dodoma akiwa chuoni, lakini amekuwa tunawasiliana naye akitaka kujua nini kinachoendelea, tumekuwa tunamshirikisha naye akitushauri kwa karibu na kututia moyo. Pamoja na kwamba hakuwa naona vinavyoendelea, hakuwa anajua vinavyoendelea, lakini amekuwa anatutia moyo na kutujenga kwamba tusonge mbele, tunaweza, tutafanikiwa. Na tunaamini kwa sababu wamekuwa wanatuombea, kutokana na maombi yao na support yao kubwa, Mungu ametusaidia. Lakini pia niwashukuru baraza la wazee, pia wamekuwa wanatuombea na kututia moyo. Kwa hiyo nilishukuru kanisa lote la TAG Majumba Sita mpya, pamoja na wababa wote, pamoja na familia zetu, maana tumekuwa na muda mwingi wa kuwa huku kuliko kuwa na familia. Kwa hiyo support yao imeweza kutufikisha hapa tulipofika. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya wote. Ndiyo.
Mungu akubariki mama.
Amen, asante sana. Mungu awabariki pia NY TV. Amen. Amen, asante.
Amina.
Tuanze kwa kufahamu, kwa asiye kufahamu afahamu wewe ni nani kwa hapa Majumba Sita.
Amina. Mimi naitwa Gordon Mwaikela, ni mzee wa kanisa hapa TAG Majumba Sita.
Amen.
Amen.
Umekuwa wewe ni ukiwa kama mzee wa kanisa, kitu gani ambacho umejifunza katikati ya wanawake kupitia sikukuu yao hii ambao wamefanya na wakafanya mambo makubwa ambayo ya kipekee wamefanya, wameandika historia?
Amina. Jambo ambalo nimejifunza kama mtumishi wa Mungu ni kwamba kama Biblia ilivyosema katika Yoeli 2:28, ya Mungu anasema ya kwamba atamimina Roho Mtakatifu juu ya kila mwenye mwili na vipawa vitaingia kwa wababa, kwa wamama, kwa vijana na kila ambaye amemwamini Yesu. Na ndio alichokifanya leo wamama, tumeona utumishi wao, wao ndio waliongoza maombi ya asubuhi, wao ndio waliofundisha madarasa wanafunzi na maandiko, lakini pia wao ndio waliohubiri. Na tumeona jinsi ambavyo Mungu amewatumia kwa viwango vya juu. Kwa hiyo unajifunza kwamba Mungu ana vyombo vingi ndani ya shamba lake ambalo ni sisi. Amena.
Nyie kama wanaume, kuna kitu gani ambacho mmeondoka nacho cha kujivunia ndani ya hao wanawake? Maana na nyie sikukuu iko karibu. Wamefanya vitu vikubwa kwa muda mfupi. Sasa nyie ambao ni taifa kubwa, ni kitu gani ambacho mnaondoka nacho ambacho mnasema kwa wanawake wametuachia na sisi twende tukachangamke ili kupitia sikukuu yenu na nyie mje na moto huo?
Amena. Wamama wameonyesha mshikamano walio juu sana, kwa sababu mimi nilikuwepo kuanzia Jumatatu tulipoanza maandalizi na kila siku walikuwepo. Sasa wababa mara nyingi muda wetu ni mfinyu sana.
Lakini Mungu ameweka kitu cha pekee kwa kina baba, kwa sababu sisi kwa muda mfupi tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa na wamama wanafahamu. Kwa hiyo tumejifunza, wamama wamejitahidi sana kushikamana pamoja kwa siku zote. Lakini ndugu mtangazaji, nikuhakikishie tu kwamba wababa kwa muda ule ambao tutakaopata pamoja majukumu yetu, pia tutafanya mambo makubwa, kwa sababu katika hizi ni huduma na tunamtegemea Mungu. Ndio maana tunaomba, tunafunga ili Mungu atuwezeshe. Kwa hiyo Mungu anatusaidia kulingana na ule muda ambao tunapatikana. Amena.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amena. Asante sana. Amen.